Yes, e bwana, ni takribani ya miaka 3 toka ndoa ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Young Africans iweze kutamatika na Fiston Kalala Mayele akaweza kutimikia zake kule Pyramid. Na sasa bwana, breaking news nyingine ni kwamba ndoa ya Pyramid na Fiston Kalala Mayele imefikia mwisho. Mchezaji huyu mwenye miaka 31 kutokea taifa la DRC Congo. Mayele bwana anaondoka Pyramid kama mchezaji huru baada ya miaka 3 na mkataba wake na Pyramid utamalizika tarehe 30 mwezi wa sita na amegoma kuongeza mpya. Na taarifa ambazo zimenifikia kwenye chanzo changu ni kwamba Mayele anaelekea Saudi Arabia kucheza ligi moja na CR7, tayari amesaini miaka 2 na klabu moja Saudi Arabia. Mayele anaondoka bwana Pyramid akiwa na vikombe vinne, akiwa na CAF Champions League, CAF Super Cup, FIFA Intercontinental Cup pamoja na Egypt Cup. Yaani Mayele bwana kwa soka la Afrika ni amelitendea haki kweli kweli baada ya kuondoka na trophy zote zile kubwa kubwa. Na mafanikio makubwa ya Fiston Kalala Mayele, amekuwa mfungaji bora wa CAF, yani CAF Champions League top score. Hii hapa ni alikuwa na Young Africans Club, lakini Mayele akiwa na Pyramid ameweza kufanikiwa kuchukua African Inter Club Player of the Year, yani mchezaji bora wa mwaka ndani ya Afrika. Pia Fiston Kalala Mayele bwana ni amechukua FIFA Intercontinental Cup akiwa kama top score. Ni waligani ambao wanaonyesha kwamba jamani, top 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 striker amekamilika kila aina baada ya kupata mafanikio mengi mengi. Lakini chanzo kingine ambacho kinatuambia hadi sasa ni hakuna ofa rasmi kutoka Simba wala Yanga kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, na vilabu vya Tanzania hususani Simba na Yanga vinakwepa kuharibu structure ya mishahara yao, kwani Mayele bwana anahitaji pesa ndefu. Kwa sasa Mayele analipwa dola 50,000 ambazo ni sawasawa na shilingi bwana, kwa sasa Mayele analipwa dola 50,000 ambazo ni sawasawa na shilingi bilioni 131 na laki nne na elfu sabini na tisa na mia moja hamsini kwa mwezi pale Pyramid, na bado amekoma kuongeza mkataba mpya, kwani amepata ofa kubwa zaidi kutoka Saudi Arabia. Tayari Mayele bwana na makubaliano na klabu mojawapo ya Saudi ambapo anatarajia kukamilisha dili hilo baada ya kombe la dunia. Na tukumbuke Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ameshawahi kufanya vizuri hapa nchini Tanzania mwaka 2020 21, lakini mwaka 22 mpaka 23, 2000 hizo nazungumzia, ameweza kufanya vizuri akiwa na klabu mojawapo hapa Tanzania Young Africans. 2020 21 alikuwa ni rana top score akishindana na George Mpole ambaye alikuwa ndo top score wa ligi kuu ya Tanzania, lakini siwe kesi. 2022 23 Fiston Kalala Mayele akafungana na Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anachezea Simba Sport Club, wakifungana magoli wote wakiwa ni matop score. Sheria zikaamua wote wakaweza kugawana kiatu pasu kwa pasu. Lakini 2022 23 pia Fiston Kalala Mayele alifanikiwa kuifikisha Young Africans kunako fainali ya CAF Champions League na Young Africans wakawa ni run up, washindi wa pili kwenye mashindano haya, na baada ya kukutana na USM Alger ya Algeria. Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hakuna ofa yoyote kutoka kwenye vilabu viwili vya Tanzania kwa maana ya Yanga na Simba. Je, Fiston Kalala Mayele wapi ataenda? Na klabu moja ya Saudi Arabia inamuhitaji. Tusubiri nini ambacho atakifanya katika uamuzi wake Fiston Kalala Mayele, na ikumbukwe na rekodi nzuri kweli kweli toka apite hapa nchini Tanzania, lakini apite Piramidi ya Misri. Endelea kushusha komenti yako. Je, wewe unamuona wapi Fiston Kalala Mayele? Atasalia kunako klabu yake ya Pyramid ama atarudi kunako vilabu vya Kariakoo ama ataenda zake Saudi Arabia? Komenti yako ni muhimu sana. Kumbuka hii hapa ni Mponela Update. Mimi naitwa Michael. Wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho.